Mungu akubariki wewe ambaye umeweza kupata nafasi ya kusikia sauti yangu jioni ya leo au siku ya leo popote ulipo. The Lord bless you. Kwa majina naitwa Prophet David Richard. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kuweza kunipa uhai, kunipa nguvu na kuniruhusu kuweza kufanyika baraka kwako tena. Kabla sijaanza, nakukaribisha katika ibada zetu kila Jumapili saa 9 mchana, kila Jumanne saa 10 mchana jioni na kila Ijumaa saa 10 jioni. So tuna ibada tatu ndani ya wiki, Angels of God Ministries Dar es Salaam. Jumapili saa 9, Jumanne saa 10 na Ijumaa saa 10. Lakini pia tuna kanisa au tuna makanisa ya mikoa tofauti tofauti. Lipo kanisa Arusha, Angels of God Ministries, lipo kanisa Moshi, lipo kanisa Dodoma na pia lipo kanisa Iringa. So wewe ambaye upo katika hii mikoa au karibu, unaweza ukajumuika nasi na Mungu akubariki. Natuma salamu, natuma baraka kwa watoto wangu wote ambao wanasimamia haya makanisa. I love you. I am praying for all of you. Apostle Brian, Apostle Emmanuel, Malisa na Apostle Emmanuel Beloved kule Dodoma. The Lord bless you and the Lord strengthen you. Na siku ya leo naomba nichukue muda huu kuweza kuzungumza na wewe ambaye unanisikiliza. Na kama huja subscribe, make sure you subscribe. Na kama haujawahi kushare video zetu au ushawahi kushare, can you also do it today? Unaweza ukafanya tena leo. Unaweza ukashare, unaweza ukasubscribe, unaweza ukamsaidia mtu naye akasikia kile ambacho Mungu ametuandalia. Leo nataka niongelee kitu ambacho nataka niongelee the prophetic journey, safari yangu ya kinabii au ya wito wangu wa unabii. My journey, my story, my life, ili niweze kufanyika baraka kwa mtu. Nataka niongelee Prophet David Richard, nimetokea wapi na nini kinanifanya mimi katika umri huu mdogo au umri wangu huu wa miaka ambayo si mingi sana, nina uwezo wa kuweza kutembea na Mungu, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. What is the secret? Siri ni nini, Prophet? Labda inaweza ikawa sio siri sana, lakini ikawa ni fundisho kwa mtu ambaye atakuwa ananisikia. So leo niruhusu nichukue muda wangu taratibu niweze kuvunja vunja majira tofauti tofauti ya maisha yangu, niweze kuzungumza ili labda itakuwa baraka kwa mtu. You see, mimi napenda kumuinspire mtu katika mambo ya Mungu. Napenda watu wajue kwamba katika Mungu kuna mazuri pia, katika Mungu kuna mema pia. Inawezekana mbele za Bwana, inawezekana upande huu wa Kristo Yesu, inawezekana tukawa tunatembea katika neema ambayo si ya kawaida. Na ndiyo tamanio langu nione vijana wengi, watoto wengi wa Mungu wakipanda na kutembea katika viwango vya juu. So leo ninataka niongelee hiyo historia ya maisha yangu na siri na namna ambavyo nimeweza kuishi mpaka kufika hapa. Now, sitoanza kabla ya wokovu kwa sababu maisha yangu kabla ya wokovu yalikuwa hayana mambo mengi zaidi ya kama binadamu mwingine tu, ni uovu, dhambi na mambo yote ya ajabu ajabu ambayo unaweza ukayawaza. Lakini naomba niongelee baada ya wokovu kwa sababu hapo ndipo safari ya mimi na Mungu ilipoanza. Namshukuru Mungu kwa ajili ya katika wale wengi ambao alikusudia kuokoa maisha yao, alikusudia kuwatoa kwenye vifungo vya dhambi, jina langu na mimi lilikuwepo pia. Mungu aliona kwamba inamfaa na mimi nikawa mmoja wa wale watoto wake waliopokea wokovu. So Prophet David Richard, nilimpa Yesu maisha yangu rasmi 2014, sorry, 2014 nilimpa Yesu maisha yangu rasmi, na mimi nilikuwa sijui mambo mengi ya wokovu, nilikuwa sina ufahamu wa kiundani juu ya wokovu. So nitakapokuwa naeleza story yangu, nitaanza kupoint out hizo vitu ambavyo mimi nimeviishi au nimevipitia au ninavifanya ambavyo vimezidi kuniimarisha mahusiano yangu na Mungu. Kwa hiyo nitaanza kidogo kwa historia fupi tu. So nilimpa Yesu maisha yangu 2014 na mama yangu mzazi alinisaidia kuweza kupokea wokovu au aliniongoza, mnaita sala ya toba. Kwa mtu wa kwanza mimi kuweza kumfahamu Yesu kupitia yeye ni mamangu mzazi. Nilikuwa sio mtu wa kanisani sana. So nilikuwa namfahamu mamangu kwa sababu ndani yake anao wito na alikuwa na anayo huduma, anayo kanisa, anayo huduma. Kwa hiyo ilikuwa rahisi mimi kuweza kumjua Mungu kupitia yeye, kwa sababu ni mtu anayempenda Mungu na nimeona maisha yake na kila kitu. So mamangu alinisaidia nikaweza kumpa Yesu maisha yangu, na nilivyopokea wokovu, mamangu akaweza kunisaidia kunielekeza mambo mengi ambayo hadi leo mengine au mengi bado ninayaishi, kwa sababu mama ni baraka na mama ni amejawa na hekima. Wazazi wetu wamekuwa unajua amenizaa, ananifahamu tangia siku nimeingia duniani, kwa ananijua mimi kwa undani. Kwa hiyo alikuwa ananiongoza katika njia za Bwana. Namshukuru Mungu kwa ajili yake na ninampenda sana, na Mungu ambariki sana, kwa sababu tunahitaji wa mama ambao wanampenda Mungu maishani, au wazazi ambao wanamtamani Mungu na wanatamani kuona watoto wao wakitembea na Mungu. Kwa hiyo baada ya hapo nikaanza kuwa naona vitu. Sitaki kuongea sana, ila nikawa naota ndoto, naona vitu, nasikia vitu. Kukawa kuna namna ya matukio au mambo ambayo yalikuwa si ya kawaida, ambayo nilikuwa siyaelewi. So mimi sijawahi kuanzaga kujiita nabii. Mimi nilikuwa hata sijui nabii ni nani, na Mungu ni shahidi yangu, ila watu walio karibu, kwa mfano nyumbani, wakaanza kuniita nabii, prophet, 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 prophet. So nikatamani kuelewa nabii yukoje na nabii ni nani. Ndipo ikaanza safari yangu ya kuweza kujifunza juu ya manabii na mtembeo wa kinabii na jinsi mwanadamu anaweza akawa ana uwezo wa kiungu ndani yake. So katika kufanya hayo nikaja kukutana na mtu mmoja katika mitandao ya kijamii ambao jina lake anaitwa Prophet Edd Branson, ambao sasa hivi ninavyozungumza na milele yote na siku zote za maisha yangu hapa duniani nitampa heshima siku zote na kumuita na kumfahamu na kumtambua na kumuita na kumpenda kama babangu wa kiroho. So that is how my spiritual journey ilivyoanza. Nikaona mtembeo wa Mungu, kawa naangalia YouTube, nakumbuka nilikuwa natumia bando langu linaisha, naweka tena, namsikiliza kama wengine wenu au baadhi yenu au wengi wenu mnavyofanya sasa hivi, mnavyonitazama popote mlipo, kila siku kila saa mnatamani kusikia kitu kutoka kwa Mungu kupitia mimi. Ndivyo na mimi shauku yangu ilivyokuwa wakati ule. Hiyo ilikuwa 2015 imeanza. So nikatamani sana kukua kiroho, kupanuka, kuweza kufika viwango fulani. Unajua, ukiwa umeacha kila kitu, umeamua kumfuata Mungu, Itafika point lazima utamani, yani utamani viwango. Na katika kutamani viwango vya juu vya kiroho ndipo ambapo kuna kitu tunaita sacrifice, kuna kitu kinaita kujitoa dhabihu au kutoa dhabihu, yani kugharama. Mungu, ona Mungu, naomba nikwambie ukweli, wokovu ni bure, lakini viwango vya kiroho vina gharama. Wokovu ni bure kabisa, kwa kila mtu anatakiwa kupokea wokovu, lakini kupanda viwango vya rohoni iko gharama. Na niamini mimi, watu wengi mnaowaona ambao wewe unaamini wamefika mahali fulani ambapo kuna mafanikio kupitia huduma au maisha yao, lakini ni watu wa Mungu, watu wanayempenda Mungu. Siko hapa kuongea tu na wachungaji, mitume, manabii, mimi nipo hapa kuongea na watoto wa Mungu ambao wapo kwenye biashara, ambao ni wafanyakazi, ambao hawana kitu cha kufanya. Mimi naongelea kila mtu ambaye anampenda Yesu Kristo na anamwamini kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Nisikilize, maana naamini utapokea kitu katika kidogo ambacho mimi nimekipitia. So nikawa natumia nabidi sasa nijue nifanyaje kuweza kumsogelea Mungu. Nikaja kugundua siri moja ambayo ndo siri ya kwanza. Sasa tunaanza the first secret. Kumbuka nipo hapa kukwambia siri ambazo zimenifanya mimi kuwa hapa au namna ambayo imenifanya mimi kuwa hapa. Siri ya kwanza, niliheshimu karama ya Mungu niliyoiona ndani ya mwanadamu. Mimi sio mnafiki, na namshukuru Mungu na namwomba Mungu siku zote, kila siku ya maisha yangu, unafiki usije ukawepo moyoni mwangu. Nikiwa namaanisha kwamba nikiona kitu chema cha Mungu mimi nakipa heshima. Nikiona mtu anafanya kilicho chema na kinachostahili heshima yake, nitakipa heshima yake na nitampa huyo mtu heshima yake. Mimi sio mnafiki ambaye kwamba ninaamini nimeitwa na Mungu peke yangu. Mimi siamini hivyo, kama watu ambavyo kila mtu kwao ni nabii wa uongo, kila mtu ni mtumishi wa Mungu wa uongo, kila mtu ni tapeli. Haiko hivyo, haiko hivyo. Wapo watu wengi sana wa Mungu ambao ni wa kweli, ambao Mungu amewatumia kubadilisha maisha ya watu wengi. Na mimi maisha yangu yalibadilika pale ambapo Mungu alinikutanisha na baba yangu wa kiroho, mtu wa Mungu, Prophet Edd Branson. So siri ya kwanza ni kuidentify, kutambua yule mwanadamu ambaye amebeba au yupo kukusaidia kukufikisha wewe kwenye hatima yako, amebeba kusudi lako. Naomba nirudie tena, the first step, yani hatua ya kwanza ni kuweza kutambua mtu ambaye amebeba hatima yako. Nani amelibeba kusudi lako? Nani Mungu alimtuma duniani kukusaidia, kukufungulia mlango? Tukiangalia hata katika historia ya Biblia au tukiangalia katika pale Bwana Yesu ambapo alipoweza kabla hajaanza huduma yake, Mungu alimwandaa Yohana Mbatizaji. Yesu Kristo ambaye ni Mungu katika mwili na nguvu zake na uweza na kila kitu chake, bado alihitaji Yohana kumbatiza. Alimhitaji Yohana Mbatizaji. So ili amunlock, baada ya Kristo kuzamishwa kwenye yale maji kuinuka, mbingu zikafunguka, mbingu zikafunguka. Naomba nirudie tena, mbingu zikafunguka na sauti ikatoka ikasema, huyu ni mtoto wangu nipendezwaye naye. So wote tunajua kama Roho Mtakatifu akaja chini kama au akashuka kama yule ua, yule ndege. So na mimi Katika stage za awali za wokovu wangu, namshukuru Mungu niliweza kuidentify, kujiona mimi ndani ya mwanadamu, kumtazama mtu na kuiona mbele yangu, kumtazama mtu na kuona karama yangu ikitenda kazi. Nilimtazama babangu wa kiroho. Kwa muda ule alikuwa bado hajawa babangu wa kiroho. Kwa muda ule alikuwa ni mtu wa Mungu, Prophet Ed. Watu walikuwa wanasafiri kutoka mataifa mbalimbali wanakuja kumuona Marekani, wapi, watu wanakuja kukaa chini ya neema ya Bwana. Kwa hiyo na mimi nikasema nahitaji kwenda Zimbabwe, Harare, kumuona huyu mtu wa Mungu. So nikaingia kwenye mfungo wa miezi 5 na maombi, mfungo na maombi. Ndani ya miezi 5 nilikuwa katika maombi. Nakumbuka line ya simu yangu niliivunja. Simu sijui nini kilitokea, hata sijui simu nilitupaga wapi.